Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu, niseme asante kwa wewe ambaye kila mara tunakuwa pamoja. Mmesema nani MUSEVENI alishinda na percent ngapi? Ilikuwa ni sio ni 73 ama 70 ngapi? Nakumbuka wenzangu hapa, si tulipiga story juzi, ikawa nawaambia kwamba huyu MUSEVENI mmoja huyu ambao mnamuona huyu, yani msitarajie eti inaweza ikatokea siku nyingine, yani inaweza ikatokea siku nyingine, si tume ambayo inasimamia uchaguzi huko Uganda watangaze kwamba kuna mtu kamshinda. Yani inaweza ikawa ni kitu kingine tofauti sana. I'm telling you. Na hii ni trend ambayo ipo hapa Afrika Mashariki, hata Kenya ipo. I'm telling you the truth. Wachana hata na Uganda, Tanzania mmeona na itaendelea hivyo hivyo tu. Yani kuna watu wengine ambao huwezi ukawatoa, huwezi kabisa kuwatoa. And hivi ni vitu ambavyo tulivizungumzia vyote. Kuna mtu mpaka dakika hizi bado haelewi the reason why watu kama MUSEVENI huwezi ukawashinda. Wana control kila kitu. Sasa kama mtu mwenyewe ana control referee, tuongee tu kweli, wangapi wanaangalia wanapenda kutazama mpira wa miguu? Mimi ni shabiki sugu kabisa wa ligi kuu ya Uingereza, English Premier League. Tena mimi ni shabiki mkubwa kabisa wa Chelsea. Sasa you can imagine, yani kwenye mpira pale, yani wewe una control referee, una control linesman, una control fourth official na una control VAR. Ndugu yangu, nini sasa hapo ni nini unahitaji hapo? Sema hata wale wakipiga bao, referee ana uwezo wa kusema sio bao, ni offside hiyo. Referee kwanza hata anaweza akampa kadi nyekundu huyo ambaye alishinda huyo, na anaweza akasema hiyo haijaingia, hiyo inatakiwa kuwa goal kick. Yani in short najaribu kukuambia kwamba unaona hapa Afrika Mashariki si tuna Kenya, tuna Tanzania, tuna hiyo Uganda, I don't know kama Rwanda, Burundi tuwahesabu au tuwaache. Sasa Uganda pale basi tuingie, kwa sababu sasa kesi ni ya Uganda, tuzungumzie Uganda specifically, si ndio? Imagine Uganda yule MUSEVENI mwanaye, yani mtoto wake sasa ndo mkubwa wa military. Niambie sasa military inachukua saa ngapi? Wanachukua saa ngapi military yenyewe anaicontrol mtoto wake? Kwa yani mtoto wake ndo anamwambia hata vitu ambavyo vinafanyika hapo. Uwezo ukatoboa. Kuna sasa tume ambayo inasimamia masuala ya uchaguzi, ndugu yangu. Kwani akina Bobi Wine waliwachagua wale ambao wanasimamia uchaguzi Uganda? Ni Bobi Wine anafanya hiyo kazi. Umeelewa? No, not Bobi Wine, ni MUSEVENI anafanya hiyo kazi ya kuchagua hata tume ambayo inasimamia uchaguzi. Nini sijasema? Kama polisi ambao wanataka kuchukua ndo wana support MUSEVENI, kama IEBC ya huko ambayo inataka na mnaziona hizi kesi, si mmeziona hapa kwenye mitandao ya kijamii, mtu ana mark, unaona ana mark hivi tu, na hamwezi hata mkaenda mahakamani, hamwezi. Sijuzi sheria za Tanzania ziliwashtua, ziliwashangaza. Tanzania eti wakishatangaza tu mshindi hivi, hakunaga cha kwenda kotini. Hakunaga cha kwenda kotini. Heri huku kwetu tunaweza tukaenda kotini, ambao bado mwisho siku na tunavyoona hawa vijana hawa, huwezi ndugu yangu. Hawa kina Oscar Sudi, Kimani Ichung'wah, sio kina nani hawa? Eti Ruto ametangazwa tu, yani 2027 Ruto ameshatangazwa afu uanze kuleta mchezo. Hata Ruto anajua, hata kina Oscar Sudi, yani hata ukiwauliza, hata ukiwaamsha usiku wa manane waulize sasa itakuwaje kama Ruto akitangazwa mshindi afu imesemekana bwana twende mahakamani, itakuwaje hapo? Watakwambia haiwezekani. Haiwezekani, then they'll make sure haiwezekani ndugu yangu. So wenyewe ndo wamechagua IEBC. Wao wenyewe si wanasapotiwa na military au ndo polisi au nani? Wao wenyewe si ndo wana pesa ndugu zangu yani. Sasa bado tuna expect kitu kingine. You know, sometimes naongeaga hivi watu wanaona kama mchezo mchezo, lakini hivi vitu ambavyo waga nawaambia ni vitu vya kikweli. Aya, mimi nimemuona nani Bobi bana, pole sana Bobi Wine na mashabiki wote wa Bobi. Si nimemuona amejirekodi video akisema oh, watu wa reject, oh, watu wafanye protest. We, ufanye protest Uganda? Ufanye yani wewe yani na akili zako tu ufanye protest Uganda kwa MUSEVENI eti unapinga uchaguzi ambayo tayari imeshatangazwa, ndugu yangu, yani unaweza ukapigwa, unaweza ukapigwa, acha hata kuuawa, unaweza ukapigwa mpaka wewe mwenyewe uende ukaambia wenzako, oya, ile bana tuachane nayo, ile moto ile ni moto ya gesi kabisa, inalipuka, achana nayo, itakuja kukulipukia kwa uso, achana nayo tu. Uwezi, uwezi. Na ndo systems ziko hivyo hapa Afrika, nchi nyingi tu viongozi hawataki kuacha. Sema sisi tuna hiyo kalimit fulani kametusaidia, na hata kalimit kenyewe bwana, sema tu ni miaka 10. Kama ingekuwa gani miaka 20, wangekuwa wanaenda miaka 20 hawa watu, sababu kama wakidecide hawataki kuacha, hawawezi kuacha. Anyway, nilitaka kuonyesha video ya Bobi. Tukimaliza video ya Bobi twende Marekani, kwa sababu inaonekana hope pekee ambayo imebaki ni wa Marekani. Ikitokea kwamba mambo yamechafuka, wa Uganda kama wakiuawa wengi hivyo ilivyotokea Tanzania, wakujiwe mbio mbio na Trump, tuone kama itafanikiwa hiyo. So kabla sijakupa hiyo taarifa, itakuwa vizuri kama utamsikiliza Bobi bana, amejificha yeye mwenyewe, alitoroka usiku wa manane wakati alivamiwa, but familia yake anasema bana bado amefungiwa huko, so I don't know what's happening, but again msikilize hapa Bobi huko mafichoni.
Fellow Ugandans, my name is Kyagulanyi Ssentamu Robert, also known as Bobi Wine. Today is Saturday, the 17th of January 2026, and the time is 9 a.m. in the morning. My wife and I have been under house arrest since the 15th of January when we had elections. And yesterday, our house was raided by some police officers together with a number of other unknown individuals in plain clothes. They used ladders to climb over our fence. They cut off our electricity. They cut off our cameras, and they were being assisted by a helicopter that was hovering in the sky of our compound and providing them light as they were doing what they were doing. Amidst that raid, I was able to use my skills and escape my house. But I know they're looking for me. But even if they succeed and get me and do whatever, I want to say this to you, fellow Ugandans. First and foremost, we reject whatever is being declared by Mr. Byabakama, because those so-called results that they're declaring are fake and they don't in any way reflect what happened at the polling stations or what is at the declaration forms. And therefore, those results, the so-called results, are fake. After arresting almost all our agents, after ballot stuffing, and after shutting off the internet, the regime is trying to once again rig the elections. What happened in the polling station is a completely different story, and we demand that the internet be restored and the rightful declaration forms and tally sheets from the districts are uploaded on the internet so that the people of Uganda can see the rightful results in transparency. We also demand that they halt whatever declaration is going on until the internet is restored and until the people of Uganda can follow up on the results in transparency. We are glad that there are protests and we encourage the people of Uganda to resist any rigging and to resist any effort of subduing their voice. We also want to call upon the media, which has deliberately ignored what is happening in the country. There are widespread protests across the country, and these widespread arrests and people are being killed. For example, in Butambala, at the house of Honorable Muwanga Kivumbi, 10 people were shot and killed in one house by the police. In Bwaise, 4 people have been shot dead. In Mukono, 4 people were shot dead. In Makindye, we have information that 3 people were shot dead. And in Kayunga and Luwero, we are yet to get the statistics of the people that have been killed and what exactly is happening. We want to firmly call upon the people of Uganda to reject these fake results that are being read at Lubowa by Mr. Byabakama and his Electoral Commission. And we want to call upon the people of Uganda to non-violently protest and reject any effort to subvert their voice and demand that the rightful results are announced. I thank you for God and my country.
Alright, mambo ni kama hayo mtazamaji wangu. So hebu tuangalie Marekani hapa kwa sababu hizi taarifa mmeziona sana hizi na najua mnashangaa, ai, kwani kuna shida gani? Kuna nini inatokea hapa? So the United States has issued a strong warning to Uganda following the country's highly contested presidential elections, citing concerns over voter intimidation, restricted media coverage, and reports of violence targeting opposition supporters. The statement comes amid growing unrest and allegation that the electoral process may not have been free or fair. In recent days, opposition figures, including Bobi Wine, have accused security forces of detaining activists, besieging homes, and using excessive force against citizens attempting to exercise their rights to vote. Social media reports indicate that military and police presence remains heavy in opposition strongholds, raising fears of further unrest. The U.S. Department of State emphasized the importance of transparency in the vote counting process and urged the Ugandan government to respect fundamental democratic freedoms. Officials highlighted that intimidation or suppression of voters undermines public trust and could have long-term consequences for Uganda's political stability. The United States is closely monitoring development in Uganda and calls on all parties to ensure the electoral process is credible and peaceful. Spokesperson said respect for human rights, freedom of the press, and the rule of law are essential for the legitimacy of any election. International observers and human rights organizations have also voiced concern, noting that the restrictions on media coverage and communications during the vote tally have made it difficult to verify results independently. Many Ugandans have taken to social media and hashtags like Free Uganda Now to report incidents and express frustration at perceived irregularities. As the country awaits official results, tensions remain high. Analysts warn that failure to address grievances could lead to further unrest, while advocates urge swift action to safeguard citizens' rights and uphold democratic norms. The coming days will be crucial in determining whether Uganda can navigate this politically charged moment without escalating violence. So ndo taarifa ya Marekani, lakini sasa inakuwa vigumu sana kama bado tutaendelea na system kama hizi hapa. Unajua watu wengi wamekamatwa, wengi wamesema wamefanyiwa nini, but again they can do nothing. You know, hata leo hii tukisema basi okay sawa, tufanyeni hivi, wacha tuwapeleke mahakamani tuone kama wanaweza wakatetewa. Do you know yule Museveni akiamua unafungwa unafungwa, yani whether itasikilizwa ama haitasikilizwa. Do you know that? So tell me, niambie tu judge yeyote tu ambaye anatoa uamuzi huko Uganda kama anaweza akaenda against Museveni, just tell me, just be honest and niambie if it's something that is possible. Ah? Ni ngumu, ni ngumu sana, ni ngumu sana. Yaani sisi tuombe tusiwahi kufika hizo level. Hizo level za kina Uganda, ai, hizo very risky. Very very ni noma. Yaani, and let me tell you, mimi Museveni sionagi kama ataretire. Maybe tu Mungu amchukue. Yeah. Kuna systems zingine ambazo kutoa ni ngumu. Huku tushukuru Mungu tuna hiyo limit ya miaka 10 hiyo. Yaani yeye alivyoingia hataki kuacha. Unashangaa hutaki kuacha kwa nini? Chungana sana na nchi ambao watu wanaenda uchaguzi wanazima internet. Nini unazima nini internet kwa nini? Chunga, watu wanaenda uchaguzi wanazima internet. Anazimia internet nini sasa? Hata ukimuuliza atakwambia, atakujibu kweli? Hawezi kukujibu. Si ndo anafanya maovu? Ni kama mtu mko naye sehemu hapo anakuambia zima taa bwana, zima. Sasa unazimia nini taa? Kwani unataka kufanya nini? Anyway, ndo Afrika yetu bwana. Acha tuendelee kupambana ndugu yangu. Tuna namna. Maoni yako niachie hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.